Sasa tuangalie mataifa kwa namna ambavyo yamepata hizi medali kwa mwaka huu wa 2024 katika nchi za Afrika Mashariki. Kinara wa kuchukua medali hii ameendelea kuwa Kenya, ambaye ameshinda medali za dhahabu 4, fedha 2, shaba 5. Kwa ujumla wake wamechukua medali 11. Lakini taifa lililofuata baada ya Kenya ni Ethiopia, ambao wamechukua dhahabu 1, fedha 3, shaba 0. Kwa ujumla wake wao wana jumla ya medali 4. Kama ambavyo unashuhudia, Uganda ni taifa la tatu katika kuchukua medali, ambapo dhahabu wamechukua 1, fedha 1, shaba hakuna kitu, ambapo kwa ujumla wake wamechukua medali 2 katika michezo hii ya Olimpiki. Tanzania ni taifa la 4 ambalo wamepata dhahabu 0, fedha 0 na shaba 0, wakati DRC ni taifa la 5 ambao nao wamepata dhahabu 0, fedha 0 na hata shaba pia ikiwa ni 0. Burundi ni nchi ya 6 ambayo imepata dhahabu 0, fedha 0, lakini vile vile shaba 0. Sudan Kusini na wao ni nchi ya 8 ambayo imepata dhahabu 0, fedha 0 na shaba 0. Somalia nchi ya 9 ambayo imepata dhahabu 0, fedha 0 na shaba 0. Djibouti ni nchi ya 10 ambayo nayo imepata dhahabu 0, fedha 0 na shaba 0. Kwa katika mazingira haya Tanzania na mataifa haya mengine barani, manake kupata fedha, shaba na dhahabu 0 bila shaka itakuwa ina maana kuliko seme hakuna kabisa.
Na unavyoona kwamba hapa kwenye michoro hii Ivona, hapa unapoona kwamba kuna sifuri, kuna sifuri, sifuri, alafu kuna mtu ana daraja lake. Kwa mfano kama unavyoona hapa, huyu kapata sifuri, sifuri, wote ni sifuri, lakini kuna mmoja yuko juu. Maana yake ni kwamba angalau wamezidiana vile viwango vya mtu kumaliza.
Haswa.
Huyu alimaliza wangapi, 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 angalau inaonyesha kwamba kuna hiyo hali.
Kabisa kabisa.
Basi acha tuzungumze na afisa wa michezo. Huyu ni afisa mwandamizi wa michezo kutoka Baraza la Michezo Tanzania BMT, Charles Maguzu. Karibu sana Charles.
Asante sana.
Habari za huko serikalini?
Salama, tunaendelea kuwatumikia Tanzania.
Karibu. Mmepokea kama serikali, mmepokea vipi matokeo haya ya 0 0 0, hakuna kilichopatikana kwenye mashindano ya Olympic?
Sisi kwanza kama serikali tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuweza kukidhi vile vigezo vya kuweza kushiriki mashindano ya Olimpiki. Kwa sababu kwanza mashindano ya Olimpiki tu ushiriki sio tu unaenda. Kuna vigezo ambapo hata kuna nchi nyingine nyingi tu duniani hapa wamekosa hata vile vigezo vya kushiriki kupeleka wanamichezo wetu. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wanamichezo wote, lakini swala la matokeo kwenye swala la kushindana huwa lipo, kuna kushinda na kushindwa, lakini sisi kama serikali tumefuatilia kuanzia maandalizi walipokuwa wanakwenda kule na mpaka matokeo yalivyotoka. Kuna mambo mengi ambayo pia tumeyabaini, na sasa hivi leo tumepokea kundi la kwanza kutoka Ufaransa, kesho watakuja kundi la pili la mwisho. Tutapokea taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi katika kila mchezo, watatuambia tatizo lilikuwa nini kule. Kuna mambo mengine ni ya ndani, lakini mengine ni ya wazi yanaonekana.
Charles, unaweza kutuambia kama serikali kupitia vyama hivyo ambavyo vinasimamia hiyo michezo waliokwenda kushiriki wana michezo wetu kule, kulikuwa na kuogelea, kulikuwa na riadha na judo, na wamefanya vibaya sana.
Yes. Riadha na judo. Yes.
Wana michezo wetu tuseme wamesema vibaya sana, maana sio kwamba wamefanya tu, wamefanya vibaya sana.
Sasa
Mlikuwa na matumaini kabisa wakati mnaruhusu wana michezo wanakwenda kule?
matumaini tulikuwa nayo kwa sababu ukishakizi vigezo maana yake uko tayari kwenye pool la kuweza kufanya lolote ambalo linaweza likatokea. Sasa matokeo mengine yanatokea ndani ya uwanja kutokana na mashindano ambayo umekutana nao. Kumbuka kwamba mashindano ya Olimpiki ni mashindano makubwa duniani. Kwa hiyo kila anaenda pale ni the best katika nchi yake. Sisi kwa kushirikiana na vyama vya michezo pamoja na kamati ya Olimpiki Tanzania tulijiandaa kuandaa vijana kwa kadri ambavyo iliwezekana ili waweze kwenda kufanya vizuri. Sasa kwenye ulingo wa michezo kitu ambacho alikutana nacho kule, ndio maana nikasema kuna mengine lazima tupate ripoti ya benchi la ufundi. Unajua michezo sio tu kukimbia, mtu tu anakimbia au yuko kwenye anacheza judo, kuna vitu vingi, saikolojia, mambo ni mengi. Tupate taarifa ile afu tujue sasa sehemu gani ilikuwa ni tatizo zaidi. Kwa mfano tukiangalia mchezo wa riadha, Wale wachezaji wa riadha wale kambi waliweka sehemu moja wote wanne. Kocha ni mmoja. Wote wamekulia sehemu moja ambao hata hali ya hewa inafanana. Lakini performance yao ukiangalia walikuwa wakifika sehemu ya tambarare wanakwenda vizuri kabisa. Wakenya wale na watu wengine wanaenda nao, lakini wakifika tu kwenye miinuko shughuli inaanzia hapo. Unaona kabisa sasa hapa gap ndio inaanza kutokea. Kwa kuangalia kwa mtazamo kama ule, tumepata picha kwamba katika training ambazo walizipata nadhani kuna mistake ilifanyika katika nani, yani kuwafanyia mazoezi zaidi katika masuala ya miinuko.
Sawa, swali dogo tu labda tueleze ni kwa nini Tanzania imepeleka wanamichezo wachache sana?
Sasa yes.
Saba inaelezwa.
Kwanza mwaka huu niwapongeze sana, niwapongeze wote ambao wameweza kushiriki kwa sababu hata idadi imeongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Kwa kifupi sana.
Kupeleka 7 kutoka 4 kipindi kilichopita, maana yake kwamba kuna improvement. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, ili uweze kuqualify kushiriki mashindano ya Olimpiki kuna vigezo lazima uvifikie. Sasa sisi kwa nini wamefika 7? Wamefika 7 kwa sababu inaonekana masuala ya training sasa kwenye vyama na mashirikisho kuweza kuwatrain vijana wetu na kufanya vizuri kufikia vigezo vya kimataifa imekuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaleta wataalamu kutoka hata nje ya nchi kuweza kuwafundisha makocha wetu na vijana wetu ili perform vizuri zaidi.
Asante. Acha ni kushukuru sana Charles Maguzu, afisa mwandamizi wa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Ivona, ndo hivyo wanamichezo saba tumeongeza wengi sana kwa mujibu wa taarifa ya serikali.
Haswa